Katika somo hili ambalo linasema kuishi duniani na umepoteza malengo. Kuishi duniani na umepoteza mwelekeo. Kuishi bila mwelekeo. Somo hili ni kwangu na kwako, ni faida yangu pia ni faida yako. Kwa hiyo, kwa kuwa neno la Mungu ni la thamani, kama vile Mwenyezi Mungu alivyo wa thamani, tunaomba tuombe ili tuweze kuendelea na somo. Tunyenyekee na kupata ombi. Mungu Baba yetu unayekaa mahali pa kuinuka, twaja tena mbele zako kwa muda huu ili uweze kutusaidia, uweze kutuelekeza, uweze kutuongoza. Umfaidi msikilizaji na mtazamaji wa somo hili kwa mida hii, ili Baba aweze kufaidika katika somo hili ambalo linaelekea kunena kuhusu kuishi duniani na kanisani na umepoteza lengo. Tuongoze, tusimamie vishawishi vya shetani, uweze Baba kuvinyima nafasi, na ili Baba mwisho wa somo watu waweze kujirudi pia jina lako. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amin. Habarini tena wapendwa watazamaji, huu ni muda tena mzuri sana wa kuungana nanyi katika somo ambalo linasema kuishi na umepoteza lengo. Kuna watu wengi ambao duniani wanaishi kama vipepeo, wanaishi bila matarajio. Kuna watu hata wengine duniani ambao wanajua ya kwamba mwanadamu akifa hatafufuka. Kuna wengine duniani ambao wanaishi wakizani ya kwamba shughuli yao au maisha yao malengo tu ni kutafuta chakula, na baada ya kula na baada ya kunywa na kushiba na basi. Lakini jameni, kuna pia katika mambo ya kiroho Wakristo ambao wanaishi na hawana lengo sahihi, na hawana mwelekeo sahihi, na hawana mpango mzuri. Muda huu mtazamaji, na kualika tena mara ili uje uungane nasi katika somo hili ambalo litakuelekeza, ambalo litakuinua, ambalo litaseminisha akili yako, litaseminisha mambo yako ya kiroho ili uweze kuendelea na kufika kiwango kizuri ambacho kitakufaidi wewe, kimfaidi na mtazamaji wako. Ninaposoma kitabu ni kitabu cha Isaya. Mungu anasema nini kuhusu mimi na wewe? Mungu, kuna wito ambao lazima Mungu anaufanya. Isaya 43 mlango wa 7. Isaya 43 alafu na fungu la 7. Wanasema kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu nimemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya, asema Bwana. Baba, mama, kijana, wewe unayetutazama kwa muda huu, sijui wewe ni binti wa miaka gani, wewe unaishi nchi gani, haijalishe cheo chao, haijalishe cheo chako, haijalishe degrees au shahada unazo, haijalishi pesa ulizonazo wala umaskini, haijalishi country au nchi unamoishi, la, haijalishi kanisa unamoabudia, na kualika kwa muda huu kuungana nasi katika somo zuri ambalo linatafuta kukuinua, kukuita, kukuelekeza ili ujue ni nini kilichokufanya wewe uumbiwe. Nini kilichomfanya Mungu kumuumba huyu baba, huyu mama, huyu kijana, huyu msichana? Ni nini kilichomfanya Mungu aweze kukuumba na wewe uhesabiwe miongoni mwa wanadamu ambao wanakaa juu ya uso wa dunia? Ndo mpango wa somo letu. Neno linatuambia kila mmoja ambaye nimemuumba. Lakini ukisoma ukianza mstari wa 5 wa Isaya 43 au 43 aya ya 5 na ya 6 wanasema, usiogope maana mimi niko pamoja nawe, ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. 6, nitaiambia kaskazi, toa, nayo kusi, usizuie, waleteni wanangu Kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia, asema Bwana. Walete vipofu wale wote. Ukisoma 7, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Hapo ndiyo pointi sasa. Mungu alikuumba kwa ajili ya utukufu wake. Mungu alikuumba ili umtukuze. Mungu alikuumba ili umutii. Mungu alikuumba ili umuheshimu na umuheshimishe, si ndio? Kama unaishi duniani kwa nchi yako, sijue ni Ulaya, sijue ni bara gani la Afrika, sijue ni bara gani la Marekani, sijue ni Asia, sijue ni anywhere, popote pale unapoishi, Mungu alikuumba tu, lengo ni moja, ni kwa utukufu wake. La sivyo ni kama Mungu amekuomba au Mungu ameenda hasara kukuumba wewe. Kama sivyo, Mungu ameenda hasara. Na watu wengi wanapoamka asubuhi wanakimbia kwa shughuli, wengine wanaenda kwa shughuli za mbali, wengine kwa za karibu. Usiniambie dukani, usijue ni shuleni, sijue ni barabarani, sijue ni shambani, sijue ni popote pale. Watu wanapolala hawamtukuze Mungu jioni. Wengi wanaingia vitandani bila kuomba. Wengi wanapoamka asubuhi hakuna maombi. Wengi hakuna hata papaso, kitu cha kumpapasa moyoni. Unaamka unaenda tu, moyo wako ni kwenye shughuli zako, mambo ya kumcha Mungu hayapo. Baba msikilizaji unayefanikiwa kusikia somo hili, na kuomba uwe makini ili uweze kuyafaidi yale ambayo Mungu ameficha ndani, yakija kama faida yako. Kuishi na hauna lengo, kuishi na hauna malengo, kuishi bila kufikiri mwisho wako, kuishi Mungu kilimfanya akuumbe ni kitu gani? Kilichomfanya Mungu akuumbe ni ili ni kwa utukufu wake. Bwana asifiwe sana. Isaya anatuambia ya kwamba mlete yule mtu niliyemuumba mimi kwa ajili ya utukufu wangu nimemfanya. Tusome vizuri, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu mimi nimemuumba, naam nimemfanya, asema Bwana. Kumbe mama, wanawake wengi mutaniua razi, lazima nikusaidie, sababu haya ni mambo ya kiroho. Wanawake wengi wanapigana vita vyao ni mavazi, vita vyao ni mashono, sijue mishono, mikao fulani ya mavazi, ya vazi ambazo huwezi kujua hata. Wengine hawajui hesabu ya vazi walizonazo kwenye bags zao na kwenye sanduku zao. Wengine hawajui. Kila fashion inapotokea anaomba awe nayo. Kila fashion inapotokea anaomba awe nayo. Mungu amekuumba kwa lengo la kumtukuza, la kumheshimisha, sio lengo la kushipamba. Unajua wengi wamepigwa na shetani mwereka, hata anabadili nywele za vichwa, nywele styles au hali ya nywele za kichwani, anarefusha. Kesho amezifunga hivi, leo amezifunga vile, leo amezifanya hivi, ameweka ndani michoro, ameweka ndani, yani akili zote na nguvu vimeishia katika mapambo, kuupamba mwili. Wengine wanavaa mini, wanavaa fupi, na yule ambaye anarefusha anaichana na irarua. Maisha na kuishi duniani, kama wewe ni mweupe, kama wewe ni mwekundu, kama wewe ni mweusi, black man. Hey, usitake kubadili na kuchoma na kuharibu ngozi yako uwafanane wengine. Hapana, Mungu kwa kukuumba hajajidanganya. Mungu kukuumba hivyo katika mkao ule ule, katika hali ile ile, katika muonekano huo huo, Mungu hajajidanganya uende umkosoe. Wewe unaenda kumkosoa Mungu wewe, kana kwamba Mungu ni mjinga, kana kwamba Mungu amejidanganya. La sivyo. Na kuomba na kualika wewe msikilizaji wangu, Mungu alikuumba ni kwa ajili ya utukufu wake, unamtukuza. I ask for you now, je vous demande, unamtukuza Mungu ama wewe ni kama kipepeo?
Ama ni aje? Ama wewe ni kama kipepeo? Umeshasahau ya kwamba malengo ya Mungu kwako ni ili umtukuze. Sasa je, leo unaishi kama kipepeo eh? Hauna malengo? Hey, unaishi kama unajua ya kwamba hebu nikualike. Unajua lazima tutasoma mafungu mengi na tutayatoa na mengine tutayataja, lakini je, unaishi kwa kumtukuza Mungu? Hapa shetani amepiga watu mwereka, goli magoli amewafunga mengi sana mno. Kwa nini? Nilikuwa naongea kuhusu wakina mama ambao wengine wanavaa pete, wengine wanavaa yani wanasitia na kwa ndani ya mdomo wanavaa, wanaweka ndani pete, sijue mengine masikio mnatoboa, sijue wengi ai rangi mumepaka makucha. Usimkosoe Mungu. Mungu amekuumba kwa ajili ya kumtukuza. Ufurahie somo wala usifurahie, uyapende maneno ya mhubiri wala yawe kero kali kwako. Lazima nikwambie, sababu Mungu atatudai damu zenu kama hatuwaonyi. Ndo maana ni problem, ni shida kuishi duniani na umeshapoteza lengo. Unafika mpaka wapi? Nilikuwa naongea kuhusu akina mama na akina dada. Kuhusu kuishi bila malengo ni shida. Twaja na somo hili ili tuweze kupandishana na kuinuana kiroho. Unajua Hebrews wa Ebrania ni 10, yes, 24-25, 10:24-25, wanasema ya kwamba na muonyane na tuonyane, tunawaonya. Upende usipopenda, Mungu alikuumba kwa utukufu wake. Mungu anataka umuheshimishe, Mungu anataka umutii, Mungu anataka valere yake ionekane ndani yako. Bwana Yesu akuwezeshe sana. So niingie kwa vijana wa leo ambao hamjui ya kwamba Isaya hiyo Ezai 43 verset 7, Isaya 43 mlango ule wa 7 anasema Mungu amemuumba mtu kwa utukufu wake. Mungu umtukuze wewe. Kijana, unapovaa unaachia suruali paka inashuka inaenda kuanguka, wewe unamtukuza Mungu kusema ukweli? Mapaja yanaonekana, suruali inatafuta kuanguka, inashuka kabisa mpaka nguo za chini zinaanza kuonekana. Hizo vazi za chini zina chupi za, unaona kijana amevaa, halafu mshipa ameuachilia, halafu kifungo amekifungua, suruali inashuka, chupi inaanza kuonekana. Wengine na chupi na mwili kiwili, mwili unaanza kuonekana. Wasichana wanapasua, wasichana wanavaa mini, vijana wanashusha suruali. Ona namna shetani anamfanya mwanadamu kuishi na hauna lengo. Unachaguaje hayo maisha? Mwishowe itakuwa namna gani? Mtazamaji unayetufuata kwa muda huu, mwisho wako, hatima yako ni nini? Fikiri ya kwamba sio kuyaleta yale maneno mazito mazito tu ama kukutisha, la sivyo, bali ni kukuambia yale malengo yaliyo ya kweli ambayo umeyapoteza, na si vizuri kuishi na umeshapoteza lengo. Vijana wetu ni vipi? Suruali ambayo ilikuwa ni nzuri, imeshonwa vizuri, wanapofika nyumbani wavulana hao anaenda anairudisha kwa fundi, inamshika kama socks. Hey. Wanasema ndiyo fashion. Fashion duniani ni fashion mbinguni. Fashion duniani ni fashion kanisani. Mpaka mnaleta fashion kanisani ambazo hata si sahihi kwa maandiko matakatifu. Na waomba watazamaji wangu kwa muda huu, okoa nafsi yako na okoa moyo wako. Jinasue katika mitego ya shetani. Shetani hajakuachilia kamwe. Naingia kwa akina baba ambao wanaishi wameshapoteza malengo. Somo letu la muda huu ni kukuhamasisha ili na wewe uamke kiroho. Uamke kiroho kabisa. Ujue ya kwamba lazima uishi ukiwa na lengo. Ninakuja tu. Nitawatajia mambo 5. Ndiyo. Kabla kuwatajia, niwatajie yale mambo 5. Nisomee Isaya. Tusome pamoja Isaya 8 Kitabu cha Isaya huyu huyu 8 mlango wa 20, 8 fungu la 20, kitabu cha Isaya. Na waende kwa sheria na kwa ushuhuda. Kama wasemi sawasawa na neno hilo, bila shaka wao hakuna asubuhi. Hakuna bahati kwa wale watu ambao wanaishi bila kutii amri za Mungu. Wanasema nini? Mambo 5 ya mtu aliyepoteza malengo ndio yenye mimi napenda nikuelezee katika somo letu, na uzidi kufuata vizuri sana. Uwe makini uweze kufaidika ile faida halisi ambayo Mungu ameweka ndani ya neno lake. Wewe Mungu anakuumba ili umuheshimishe, lakini masikio unaziba. Unaziba masikio. Hauta, yani chini wanasema hivi, nivumilie nikuelezee. Jambo la kwanza la mtu ambaye anaishi na ameshapoteza lengo. Hebu nikuelezee mtazamaji. Moja ni kutothamini miaka yako. Kutothamini miaka yako. Kwa umri wowote ule hauwezi kuishi na hauna miaka. Hey, kutothamini miaka yako. Soma Ezekiel 9:6. Unajua Mungu yeye atakapoenda kuadhibu, ataadhibu watu wote. Wale wazee ambao wako mbele ya nyumba, Mungu atawaadhibu. So ile hali ya kutothamini miaka yako. Wewe ni baba, unataka uishi kama vijana. Wewe ni mama, unataka kuvaa kama wasichana. Wengine wanasema ni mwana kenza. Ile misemo iko duniani. Unataka kuishi kama wale wavulana vulana, na wewe tayari ni makamu, ni mama, ni baba. Kutothamini miaka yako. Unataka kuonekana kijana kijana, msichana msichana, sijui, na wewe tayari ni makamu. Michezo yako ni pamoja na wale ambao si wa umri wako. Umeshapoteza lengo. You are liar. Umepotoka. Chini wanasema nini? Umepotea, umepotoka. Chini wanasema nini? Hatua ya pili ya mtu ambaye anaishi na hana lengo, ameshapoteza lengo, ameshaenda na ili hali yeye anajiona ya kwamba yuko sahihi. Ni nini? Ni kutojali ukweli na kuheshimisha ukweli. Kutojali ukweli na kuuheshimisha. Watu mahubiri yanatolewa kwa redio, mahubiri yanatolewa YouTube, mahubiri yanapitishwa Facebook, mahubiri yanapitishwa Instagram, TikTok na kadhalika, hata na WhatsApp, si ndio? Na Facebook, si ndio? Lakini kutoheshimu ukweli na kutokuujali. Hata mtu anapofungua tu kwa YouTube anaona ya kwamba ni mahubiri na mahubiri. Wengine wanasema hawa wahubiri hao hawana dancing. Hawa wahubiri hao hawana dancing, michezo michezo. Hawa wahubiri hao hawatoage pepo. Hii ndiyo hali hata nzuri ya kutoa pepo. Wengine wanafikiri ya kwamba ya kusema pepo toka kwa jina la Yesu na kukemea kwa jina la Yesu, in Jesus name, sema, sushusha moto, nenda olo. Hey, watu wanafikiri ya kwamba hiyo ndiyo hali ya kukemea pepo. Hapana. Au contraire, kinyume na hayo, hiyo ndiyo hali ya kukaribisha pepo. Pepo wachafu. Kwa nini? Sababu hatujaona Yesu anafanya hivyo akiwa duniani. Hajafanya hizo hali wanazo. Nitawaletea somo halisi wakati mwingine. Lakini hebu muda huu nikwambie, watu wengi leo hawajali ukweli. Unapowaambia ukweli unageuka adui. Huyo mtu kama una hiyo tabia, umeshapoteza lengo. Hauna usamani tena. Umeshapoteza lengo. Rudia kwenye lengo sasa. Si ndio mpango wa somo? Rudia kwenye lengo. Mungu anakualika na kurudia kwenye lengo. Si ni kupokea ukweli, si ni kupenda ukweli, si ni kuamini ukweli, si ni kutubu ingie ndani ya kweli, si ni kuanza, ni kuutafuta ukweli. Hiyo ndiyo kukua na lengo sasa. Unarudia kwenye lengo. Unarejea vizuri vizuri kwenye lengo. Barikiwa sana mtazamaji wangu. Hatua ya tatu ya mtu ambaye anaishi na ameshapoteza lengo ni gani? Nakuletea. Wanasema ni kutojali familia unayoishi ndani. Uniuwe razi kidogo nikwambie, kwa hiyo hatua ya pili utasoma Yohana 8:31. Hey, itakusaidia. Hii ya tatu sasa, Hii ya tatu inasema hivi, ni kutojali familia unamoishi ndani. Isaya 8:18. Isaya alitoa kielelezo. Akasema, tazama mimi mna watoto ambao Mungu amenipa. Tuko mfano, tu mfano na ishara katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe je, mama, baba, vijana na nyinyi mabinti nyumbani na kanisani, kwa kweli mnathamini familia yenu? Sijataka kusema wale unaozaliwa nao kwa baba yenu mkuu au wala mdogo. Hapana, ule mduara wa familia kwenye baba yako na mama na watoto, hiyo familia ndio ninanena tu mimi sasa hapa. Kutothamini familia, unaona mkeo ndiye mbaya, ndiye hajue kupika, ndiye hajue kufua, ndiye hajue kuvaa, ndiye hajue kujielekeza. Umeshapoteza lengo baba. Unaona mumeo ndiye ajue kutafuta pesa, ndiye ajue kupanga nyumba, ndiye ajue kuwapanga, yani kuhangaikia maisha. Unaona ya kwamba ni kana kwamba ana akili ambayo haijai, na yeye ndiye mumeo, amekutoa kwenu, amemezaa watoto, amekukuza, unafika umri huo, lakini unaona ya kwamba yeye si kitu. Mama, umeshapoteza lengo, umeshatanga mbali, rudia karibu, rudia kwenye malengo. Twende. Nyinyi ni watoto, mnaona familia yenu. Mmezaliwa wa baba, wa binti na vijana, lakini mnaona huenda nyinyi hamkufanikiwa, wazazi hawakufanikiwa kuwa matajiri kama majirani na waliosoma nao na waliokuwa pamoja nao na wanaoishi nao. Nyinyi watoto mnaanza kujiuliza, na je, mbona baba hana pikipiki? Mbona baba hana gari? Mbona hana ploti kiwanja? Mbona hana sijue hana mali kama ya wengine? Mbona hana duka kama la fulani? Mbona hatuoni wanaendelea vizuri kama wengine? Hawa wazazi ni kama hawana malengo mazuri, au ni kama hawana akili timamu au akili sawa. Nyinyi watoto mnapoteza lengo. Kitabu au High Calling, wito wetu mkuu. Unajua ya kwamba kuna kama Mungu hajapendi, yani Mungu ndiye anapanga viwango vya watu. Amen. Sema hivi ukiweza kuelewa hapa, hapo ndo utakuwa umenipata vizuri. Mungu ndiye anapanga viwango vya watu. Kama Mungu hajakubali, baba analima, baba anafanya biashara, baba amesoma, baba ni mwalimu kwingine, ameajiriwa kazi fulani, au anafanya vibarua kama wengine, lakini unaona maendeleo hayakuje. Watoto, fikiri ya kwamba Mungu ndiye amepanga sasa hivyo. Mungu ndiye amekubali muwe na kiwango hicho. Nielewe vizuri. Mungu hawezi kuruhusu umaskini. Mungu siye chanzo cha shida. Mungu siye chanzo cha ufukara, la sivyo. Lakini pia kumbuka ya kwamba watu wengi wanadanganyika sana au kujidanganya. Samahani, wanajidanganya wakidhani ya kwamba kubarikiwa ni kuwa tajiri mpaka. Hapana. Kuwa na afya nzuri ni baraka. Ndiyo, kuwa wewe una macho mawili ni baraka. Una miguu miwili ni baraka. Wewe unaongea inakubalika ni baraka. Unakaa inawezekana ni baraka. Unasimama unatembea ni baraka. Unanena unaongea ni baraka. Hauone? Kuna wengi hawana macho, kuna wengi hawana masikio, kuna wengi hawana viungo vyote. Utajiri tu sio pesa na mashamba. Barikiwa. Kwa hiyo hatua ya 4 hapo utasoma wapi? Ni Isaya 8:18, hata na kitabu cha Mwanzo 18:19. Lengo la Mungu kumweka Ibrahimu ni ili awaelekeze watu wa familia yake, watoto wake na wale walio katika boma lake, ili wamche Mungu waweze kuwa kielelezo. Kama unaishi na upendi familia na usamini familia unamozaliwa, inawafanya wababa walale nje, wamama nje, watoto wanaanza kutangatanga na kutoroka boma zao. Ni kupoteza malengo. Na kualika mtazamaji kwa muda huu uweze kurudi kwenye malengo ili usaidike, ili na wewe uweze pia kuchukua nafasi nzuri katika maisha yako ukielekea kwenye lengo, kwenye lengo zuri. Bwana akusaidie sana. Hebu tuende hatua ya 4 ambayo inasema, inatuonesha kuishi na mtu ameshapoteza malengo. Ndiyo wametuambia ni kutoheshimu kazi unayoifanya. Mhubiri 9:10. Kitabu cha Mhubiri 9:10. Kutoheshimu kazi unayoifanya. Hapa kuna shida kubwa sana.
Mama, kama wewe ni mtu wa jua kali, kama wewe ni mtu wa vibarua, ndiyo unaenda vibarua, unaenda vibarua, unaenda fanya kazi. Unajua kutotumika ndio inafanya, ni vyanzo vya wezi, ni vyanzo vya uzinifu, ni vyanzo vya kutamani, ni vyanzo vya kuua. Unapotamani vya wenyewe unakosa jinsi ya kuvipata, si unaenda waibia. Na kama kuwaiba kwa ujanja unashindwa, si unaandaa silaha sasa unaenda kuwaua. Hey, kwa hiyo heshimu kazi unayoifanya ili muradi tu iwe si kazi haramu, iwe si kazi mbaya. Heshimu kazi. Barikiwa sana. Kwa hiyo hapo tunaingia hatua ya tano inayodhihirisha mtu ambaye anaishi lakini ameshapoteza lengo. Mtu ambaye anaishi na ameshapoteza lengo, wanatuambia nini kwenye hatua hii ya tano? Ni kutoheshimu pia masomo yako. Umesoma ukahitimu, una degree au shahada na kadhalika, so vyuo vya juu umeenda, lakini hauheshimu masomo ulio nayo. Unaona mtu ameshasoma na kuhitimu, lakini unaona barabarani anaenda akivuta sigara, barabarani anaenda akiwa na sigara, akivuta sigara barabarani. Hata acha kuivuta barabarani, uende uivute kwako nyumbani, si halali. Hata kama huivuti barabarani, unaenda kuivuta kwa rumu yako, kwa chumba chako, your chamber. Si halali, jambo hilo si halali. Elimu ulionayo haikuruhusu kukumwanga chini tena, kukuporomosha uende uvute sigara. Inaharibu mwili, inatatiza mwili, inaharibu neva, inaharibu mishipa ya fahamu, inaharibu mishipa ya usafirishaji wa damu, inatuma damu inachafuka, inakaribisha maradhi, inakufanya upoteze mwili, upoteze malengo. Kutoheshimu masomo yako. Ndiyo, unaona mtu amesoma, anajua Kiingereza, anajua Kifaransa, anaongea Kireno, lugha na lugha na lugha anaongea, lakini kusoma Biblia hajui. Hasara kubwa. Hajue kusoma Biblia. Ukimwambia nisomee Ezekiel, nisomee Isaya, nitafutie Mathayo, nisomee Daniel, anapekua, anapekua, anapekua karatasi, anapekua, anapekua moja, anapekua we, Mathayo inakuwaka wapi, Wafilipi ni wapi, kitabu cha Yuda ni wapi, anapekua we mpaka hata jua akusomee wapi. Amesoma, ana shahada na shahada, amesoma vitabu vya sayansi, amesoma vitabu vya historia, amesoma jiografia, amesoma sosiolojia, biolojia, kila kitu amesoma. Ndege anarusha, gari anaendesha, pikipiki usiniambie, meli anaendesha majini, lakini Biblia hajue kusoma. Hauheshimishe masomo yako. Biblia ni neno la Mungu, ni neno la uzima. Na kualika mtazamaji, msikilizaji, kwa mada hii, kuishi na umepoteza malengo ni hasara kubwa sana. Na mtu ambaye hamche Mungu ameshapoteza lengo. Kwa hiyo nakualika mama, nakualika mtazamaji, rudi kwenye lengo, mpango mzuri. Tuende haraka sana. Kitabu kinaendelea kutuambia haya utayasoma wapi, kutoheshimu masomo yako. Ayubu 28:28, neno la Mungu linatuambia na kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Ndio maarifa. Hebu tusome andiko hili vizuri. Ayubu ni 28:28. Neno la Mungu linatuambia hivi. Ndiyo. Hebu tuone kama ni penyewe kabisa ili niweze kulisoma. Kisha akamwambia mwanadamu, tazama kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Ndiyo, kumcha Bwana ndiyo hekima. Kama unaishi, wengine wanaishi kwa kunywa pombe tu. Hebu niwaambie ubaya wa pombe. Wengine wanaishi yani ni kwa kuwadharau wengine tu, hawajui ya kwamba wacha tuende mbele.
Kumcha Bwana ni chanzo cha hekima, ndiyo hekima, na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kama haumche Mungu hauna hekima. Kama wewe ni mtenda maovu, Mungu anakuona kama tahira. Mungu anakuona kama ni wehu wa kiroho. So wanasema nini? Kwa hiyo nukta ya 5, kutoheshimu masomo yako. Baba, wewe mtafiti, wewe mchambuaji wa mambo na mambo, eh? Kazi yako tu ni kuingia kwenye runinga, ni kuingia kwenye YouTube, unaangalia watu wenye wako katika mchezo haramu, sijue na picha mbaya mbaya, lakini kusoma Biblia na kuchambua, uelewe unabii, uelewe kuhesabiwa haki kwa imani, mambo ya life, ndiyo mambo ya afya, haujue, unaishi na umeshapoteza malengo. Kwa hiyo tunaenda katika Tito ngapi hivi? Wanatuambia Tito 2:7 tutasoma na Mathayo 5:13 hadi 16. Kama nuru yako haiangaze, umeshapoteza malengo. Nikiwa ninaenda haraka sana, Timotheo ndio nitasoma. Tito 2:7, sorry, Tito 2:7 nitakuja na Timotheo ndiyo, lakini hebu nitangulie na Tito 2:7. Wanasema katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Bwana kubariki sana. Mambo yote jioneshe kuwa kielelezo. Kama hauko kielelezo, lakini wataiga nini kwako vijana wenzako? Katika hiyo hali, nywele umeshafunga, umeshakata, sijue chale fulani, chale hii za kushuka na za kupanda, za kwenda kipende, kama ni zikipengama. Yani, lakini wewe kijana utatoa kielelezo gani kusema ukweli? Ha? Hakuna kujifunzia kwa Yusufu, hakuna kujifunzia kwa tabia za Yohana, hakuna kujifunzia kwa tabia za Yesu, hakuna kumuiga Danieli nabii, hakuna kuwaiga watu wa Mungu watangulizi, ila tu wewe tu ni wale unayeiga yale mambo, sijue ni ya wapi, ni ya wapi, ni ya wapi, ni ya wapi. Leo vijana nao wanasuka nywele, vijana wanasuka nywele. Ha! Kwenye Mungu amekataza wanawake wasifunge urembo wao sio wa kusuka nywele. Sasa na vijana mnaenda kusuka nywele, mtavaa na kanzu. Kama ni kanzu, skirt, so sorry. Skirt, eh? Skirt au ni jipo kwa Wafaransa. Mtavaa. Eh? Sijue chini maandiko inatuambia ukikatika mambo yote nywele zako uwe kielelezo. Uwe kielelezo katika mambo yote. Katika mambo yote uwe ujionyeshe wewe mwenyewe kuwa kielelezo. Watu waige kitu jambo kwako. Ndio maana chini ninaenda katika Timotheo 4:16, waraka wa kwanza wa Timotheo 4:16, kuishi na umeshapoteza malengo. Neno linatuambia haya. Wanasema jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wa kusikiao pia. Amen. Jitunze nafsi yako, sio kuweka chale, unaweka michoro, wengine wanaweka michoro, wengine wanaweka nikwambie, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Mungu. Mungu ile mwili yake yenye unaona usema samere guard, aseme yanakuona, yanakuhusu, hayahusu wengine. Hapana, mwili wako ni hekalu la Mungu. Baba utaulizwa, mama utaulizwa. Huo mwili wako unaotembea unavyotaka, unaweka sijue ni nini, unaweka chale, unachoma, unaunguza, sijue ni nini unafanya unavyo, ni hekalu la Mungu nalo liharibu. Mungu atakudai hekalu lake kwenye siku ya mwisho. Chini wanatuambia nini? Nitaje mambo mawili, aina za watu wanaume waliopoteza malengo. Mwanaume aliyepoteza lengo ni kitabu nitakisoma kinaitwa ni Lengo la Kanisa la Kweli, ukurasa wa 25. Wanasema nini? Kuna mambo yanayodhihirisha mwanaume ambaye, nitaanza na 24. Wanasema huyu mwanaume hula na kunywa na kushiba, huku mama na watoto wakihangaika na kuombaomba.
Huyu mwanaume ameshapoteza lengo, yeye anajali tu nafsi yake. Mama na watoto wanahangaika nyumbani, wanataabika kupata sabuni, kupata chumvi, ni kukata jasho. Lakini baba yeye tu anaenda kwenye hoteli anakula, wengine ni restaurant. Anaenda kwenye hoteli anakula anavyovitaka, lakini nyumbani wapi wanataabika? Wanakula kile chakula cha shida. Huyu baba ameshapoteza lengo. Dalili ya pili ya mwanaume ambaye ameshapoteza lengo, wana mishahara mikubwa ila hawakizi mahitaji ya nyumbani kwao, ya nyumbani kwao. Hao wanaume wanawagawia hizo pesa tu kwa wengine, kwa mabinti na wanawake wengine. Hiyo ni dalili ya pili, baba, kama umeshapoteza lengo kusema ukweli. Dalili ya tatu ni husaidia watu wengine ili hali watu wake wakiomba na kusaidiwa na ndugu zao. Huyu baba ameshapoteza lengo. Dalili ya nne ya mwanaume ambaye ameshapoteza lengo, mashamba yao hufaidi wengine, familia zao zikiteseka na njaa. Yaani anakodesha shamba, anawauzia wengine, ni kwa kwenda kunywa pombe, ni kwa kwenda kutapanya pesa. Chakula kitamu chiko hotelini huko, yeye tu hahangaike na familia yake. Ni mengi ambayo yanaonesha wanaume ambao wameshapoteza lengo. Jameni, niendelee na wanawake ambao wameshapoteza lengo. Ni ukurasa wa wangapi hapo? Tuone mwanamke ambaye ameshapoteza lengo 33, wanasema wanawataja wako wengi wanataja ni akina Delila. Unaishi kwa kushawishi tu wanaume. Huyo mwanamke ameshapoteza lengo, anasaliti uhai wa watu. Delila salimsaliti Samson, hamjue hiyo, mtaisoma wapi? Ni Waamuzi 16:1 hadi 18. Mwanamke ambaye ameshapoteza lengo wa pili ni Gomeri. Huyu Gomeri amepoteza lengo. Soma hayo katika kitabu cha nabii cha Hosea 1:1 hadi 3. Chapter 1 verse 1 up 3. Chapitre ya kwanza sura ya kwanza hadi chapitre ya kwanza fungu la kwanza hadi 3. Huyu Gomeri alikuwa kahaba. Kuna wanawake washerati kweli kweli, washerati wazinifu. Mama, umeshapoteza lengo. Na kuna mabinti wazinifu, mmeshapoteza lengo. Wanaume wazinifu, mmeshapoteza lengo. Vijana wazinifu, mmeshapoteza lengo. Sababu gani? Zambi ya kuzini ni zambi mbaya zaidi ya zambi zote zilizoko duniani, ambazo Mungu alizichukia na akasema hiyo zambi ni mbaya, sababu inafanyika ndani ya damu ya mwanadamu. Twende mbele. Mwanamke mwingine ambaye alikuwa mbaya aliyepoteza lengo ni Safira. Si mnamjua, Matendo ya Mitume 5:1 kuendelea. Mke mwingine aliyekuwa ambaye ameshapoteza lengo na walikuwa watajiri ni mke wa Lutu. Huyu ni wapi? Mwanzo 19:26, Mwanzo 19:26. Soma hapo. Utakuwa alikuwa anapenda mali sana huyu mwanamke wa Lutu. Wewe je, mama? Shetani ni mjanja sana. Mwanamke mwingine ambaye alikuwa ameshapoteza lengo ni Herodia. Marko 16:16 hadi 20. Sorry, samahani, ni Marko chapter 6. Marko sura 6 mstari wa 16 hadi 20. Huyu Herodia aliolewa na mume mwingine huku mume wake akiwa bado hai. Unaona? Unaona? Kuna wanawake ambao wana wanaume zaidi ya mmoja, na wananawa, wanasukutua mdomo, wanasema, wanaenda, wanajipamba, unamuona, Bwana asifiwe, ndiyo, amina, wewe jambo mtumishi, habari gani, unaendeleaje? Haya basi, mwanamke mwingine ambaye alikuwa amepoteza lengo si ni Atalia. Wafalme wa Pili 11 mstari wa kwanza hadi 20. Wafalme wa Kwanza 11 fungu la kwanza hadi fungu la 20. Utaelewa kisa hicho. Aliwaua wajukuu wake wote ili atamalaki au kuriti Ufalme wa mtoto wake. Huyu mtu alikuwa ameshapoteza lengo. Huyu mama huyu. Kuna wanawake wanapenda cheo kwa gharama yoyote ile. Huyu naye ni ndugu yenu. Tafadhali. Mwanamke mwingine, za dalili nyingine za mke aliyepoteza lengo, tutataja kama tatu nne hivi, wanasema ni mwanamke mbaya. Ndiyo, mwanamke huyu hakubali kushirikiana na mumewe katika shida. Huyu mke ameshapoteza lengo. Ndiyo, anakuwa kinyume cha mumewe na wala hamtii kweli kweli. Huyu mama anakuwa kinyume, iko kontre na mume wake, kontre na mume wake kwa kila jambo. Umeshapoteza malengo, ni KUISHI DUNIANI na umeshapoteza lengo. Rudi kwenye mstari, rudi kwenye laini, rudi kwenye malengo. Sababu gani? Dalili nyingine, mwanamke mbaya huyu ambaye amepoteza malengo haogopi kumkosea mumewe kwa kuwapenda wanaume wengine. Dalili nyingine, mke huyo huwa na maneno yenye uchokozi kila mara kwa mumewe na kwa wengine na kwa majirani. Umeshapoteza lengo madam. Unaalikwa kwa muda huu kujirudia. Na dalili nyingine ya huyu mke ni ambaye ameshapoteza lengo ni mke mlevi. Mke mlevi ni balaa nyumbani, hata na kanisani, hata na kwa majirani. Mke mlevi ni balaa. Imagine ni wanawake kiasi gani wanaolewa leo. Wanalewa sigara, wanalewa pombe, wengine miraa and so on na kadhalika. Kwa nini? Mke mlevi ni balaa nyumbani, husababisha majanga mengi na kupoteza akili za watoto wake, utaratibu nyumbani, na hivyo maisha yanazorota kabisa. Sunaona wanawake akina Hawa, munaalikwa kurudi kwenye laini, munaalikwa kurudi kwenye malengo, munaalikwa ili na nyinyi muweze kufidia mida ambayo imeenda hasara kwa ajili yenu. Twende haraka sana. Kwa nini wanatuambia hivi? Sasa kuna wanawake pia ambao hawakupoteza malengo. Unajua na wanaume wamo. Wale wanaume wamo. Ako Musa, ako Isaka, Siaku, na ako Daniel, si ndio? Walio wako manabii wetu wengi wema sana, Jeremiah, Isaia na wengine wengi. Ako Ibrahimu mtumishi wa Mungu, baba wa imani. Tumewaona. Wako pia wanawake ambao hawakupoteza malengo. Ndiyo, kama nani na nani? Ako huyu anayeitwa Yokebedi. Huyu mwanamke alikuwa hajapoteza lengo. Ako huyu Yokebedi, mama yake Musa. Utamsoma katika kitabu cha Hesabu 26 59 kama ninakumbuka vizuri, au 59. Utamuona huyu Yokebedi mama yake alikuwa mfano mzuri kabisa katika malezi ya watoto. Lakini wanawake wengi leo wameshapoteza malengo, ni kuzaa tu, kulea usimwambie. Alifundisha watoto wake kumcha Bwana, aliwazoeza busara, kujinyima na kujitoa kwa ajili ya wengine. Huyu mke alikuwa kwenye malengo, alikuwa kwenye laini. Wewe je? Wewe ni mwalimu wa familia? Wewe ni mwalimu wa watoto? Wewe ni kielelezo nyumbani? Maisha yako yako namna gani? Unanisikia? Kama unanisikia, Bwana kubariki. Ako mwanamke mwingine ambaye alikuwa hajapoteza malengo. Ni nani? Ni Hana. Hana kabisa, mama yake na Samueli. Soma kitabu cha Samueli wa kwanza sura 1 mstari wa 10 na 11. Alikuwa muombaji mno huyu Hana. Ukitaka kuanza mstari wa kwanza au fungu la kwanza, alikuwa muombaji mno mashuhuri. Mama huyu alikuwa tasa, alikuwa kumpata mtoto, lakini hajakata tamaa, hajaregea. Wewe huwa unasema ya kwamba majaribu yanakufanya ujifanye vibaya, uwe na mwenendo ambao ni haramu, mwenendo mbaya usioeleweka. Lakini Hana alikuwa hana mtoto.
Wala hajawafitini wengine. Aling'ang'ana katika maombi, alikuwa kwenye laini, alikuwa kwenye malengo. Rudi na wewe kwenye mstari, rudi kwenye laini. Ndiyo, alikuwa mwanamke mwenye imani tulivu, alikuwa na mtoto, alikuwa na moto wa utauwa moyoni. Haleluya, Bwana sifiwe. Moto wa utauwa umeshazima. Imba pamoja na hawa, tupe moto wa uhai uliowaka zamani. Huyu mama alikuwa na moto wa utauwa, maisha ya masafi ya kiroho, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Mama huyu alikuwa kwenye laini, alikuwa hajapoteza malengo kama wengi wanawake wengi wa siku za leo. Alivumilia uchokozi na wivu wa mke mwenza. Sunaona? Sasa wewe je? Watu tu wakufanye vibaya dakika chache, utakuwa umepoteza malengo, utakuwa umepoteza mwelekeo. Mungu akusaidie kujirudi muda huu. Mungu akusaidie kujirudi muda times hii iweze kuwa faida kwako. Uwe kama hawa wanawake. Alijua kumtegemea Mungu kwa yote. Alikuwa na saburi ya kila namna. Alitoa naziri na wala asigaili. Hana alitoa naziri wala hakugaili. Na kualika mpendwa mtazamaji, na wewe urudi kwenye mwelekeo. Jipange, jiulize, jihoji, wewe una mkao gani? Nikiwa bado na kuhitaji na kuletea maneno mazuri sana. Ako mwanamke wa tatu ambaye nimemuona ambaye alikuwa kwenye lengo ni Abigaili, mkewe Nabali. Nabali ambaye alikuwa si sahihi kabisa, mume ambaye alikuwa si sahihi, kwa ameshapoteza malengo yote. Yeah, soma hayo katika Samueli wa kwanza 25:3. Utasoma hayo maneno utaelewa vizuri. Abigaili alikuwa mke mwenye hekima aliyeolewa na mpumbavu. Hekima yake ilikuwa hifadhi kwake, ikamuokoa yeye na watu wake. Lakini wanawake wengi, wa mama wengi wa leo wa siku hizi wanajua ya kwamba kuwa na busara ni kujua kuwatusi wengine, kuwadharau, kuwaangalia kama ni takataka. Usiwatizami kama ni takataka. Hapana, bali jua ya kwamba uwe kielelezo. Huyu Abigaili alikuwa na mwenendo mzuri na kuongea kwa heshima. Alistahimili na kuishi na mpumbavu. Alikuwa mwenye busara na mwenye kuona mbali. Alimzuia Daudi kumtenda dhambi ya kumwanga damu. Mwanamke huyu alikuwa kwenye mwelekeo mzuri, alikuwa kwenye malengo. Lakini wewe je? Oh, wachikutusi imeisha, wachikutenda sijue kidogo tu imeenda. Yaani huyu mwanamke, hebu nikwambie ya kwamba Mungu anawataka watu kama na hawa. Mungu anawataka watu kama mama huyu ambao wanajua nini cha kufanya. Haleluya. Bwana kusaidie sana. Bwana akupe kusikiliza somo hili vizuri sana. Mwanamke mwingine ambaye alikuwa kwenye malengo ni nani? Ni Sara. Sara kabisa, mke wa Ibrahim. Mke wa Ibrahimu. Huyu Sara alikuwa kwenye malengo mazuri sana. Utaendelea kusoma neno la Mungu katika kitabu ni cha Luka cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro 3:6. Ndio utasoma kwamba Sara alimtii mumewe, alitekeleza utaratibu aliopewa na Mungu kwa kumlea Yohana. Hey, nimeruka, samahani sana. Sara ni juu. Sara alimtii mume wake na kunyenyekea mbele yake. Amina, unatii mumeo. Kuna wanawake wengi leo kabisa wanaona waume zao kama si kitu. Ni washauri mtii na muwapende waume zenu, na waume wawapende wake zao, si ndio? Chini wanasema alimchukulia kuwa bwana wake kikweli kweli. Alimchukulia Kuwa bwana wake kikweli kweli. Petro wa kwanza 3:5-6. Mungu akuwezeshe sana. Watu hawa walikuwa kwenye malengo yao. Watu hawa waliwatii waume zao. Watu hawa waliweza vizuri kuelekeza mioyo yao pazuri. Mwanamke mwingine ambaye alimtii ni Elizabeth, alikuwa na mwelekeo. Elizabeth mama yake Yohana Mbatizaji, Luka 1:5. Hapo ndo utasoma Luka 1:5. Usome chapter hiyo yote au sura hiyo yote. Alitekeleza utaratibu aliopewa na Mungu kwa kumlea Yohana, si ndio? Wanawake wa mama wazazi, mmepewa majukumu mazito ya kuwalea watoto wenu, sio kuzaa na kuachia hapo au kupeleka kwa shosho. Hapana, sio au kwa nyanya, hapana, hapana. Zaa na ulee, ewe binti. Mama, zaa na ulee. Kuzaa sio vigumu kama vile kulea na kuelekeza mtoto na kumpatia maadili mema. Kwa hiyo nakualika ujifunze uwaige hawa watangulizi. Wanasema alimulinda Yohana dhidi ya vileo na vyote vinavyosisimua mwili. Alimzoeza mtoto huyu tabia nzuri itakavyomfanya ampendeze Mungu na wanadamu. Bwana kubariki sana. Somo letu linaelekea mwisho, mpendwa msikilizaji. Somo letu linaelekea tamati, nikikualika kukuhimiza ya kwamba kumbuka ya kwamba mtu anapoishi hana malengo, basi dalili zinazomuonesha huyu mtu ni tano. Nikiwa na karibu ya kufunga somo, mtu aliyepoteza malengo hasamini miaka yake. Samini miaka yako, samini umri wako, samini wakati wako. Ndiyo, nilitoa fungu ni la Ezekiel 6:9. Mungu aliangamiza watu. Wewe ni mzee unataka uonekane kama watoto. Hapana, hairuhusiwi. Dalili ya pili ya mtu anayeishi na alishapoteza mwelekeo malengo ni kutojali ukweli wala haheshimishi ukweli. Anasema anapenda ukweli lakini haheshimishi ukweli, haheshimishi ule ukweli anaousema. Tatu, kutojali familia anamoishi anamozaliwa. Nne, kutoheshimu kazi anayoifanya. Tano, kutoheshimu pia masomo yako. Unasoma vingine, Biblia unatupa kando, neno la Mungu haulisamini. Na kualika kwa mida hii kuheshimu kazi yako, kuheshimu miaka yako, kuheshimu ukweli, kuhitaji kutumikia Mungu, kuheshimu masomo Mungu aliyokupa. Bwana kubariki, Bwana kuwezeshe, Bwana kuinue, Bwana kutakase, Bwana kusaidie na wewe uwe kama hawa wanawake wazuri, usiwe kama wale wanawake wabaya ambao walikuwa ni laana duniani, ambao walikuwa ni shida duniani, ili Yesu atakaporudi akute umejipanga. Tuombeane hivi, nikikuombea na wewe ukiniombea, katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen.